Tubonge juu ya World Cup tukianza na Saturday night. So Saturday night, mi sikuwa na watch hiyo game because ni third place, F a third place.
Mm. Mm.
Naona 2-0.
Na umevaa jezi yao.
Mm.
Yeah, 'cause mi najua England na nilikuwa na support both England na France.
Yeah.
So any winning was okay with me. So I see 2-0. I'm like, ah, shit. Then angana 3-0, then 4-0. Hiyo time yote niko hapa chini.
Ukawasha TV.
Mm.
Ai, nikasema 4-0, ah, hii game ishaenda, but nikasema nataka kwenda kuwatch highlights nione bao za Saka. So unajua sisi raya za Arsenali waga lazima tuwatch bao za Saka.
Mm.
Nikakam hapa chini nikajiambia like kuamka asubuhi itakuwa hard, so siwache nimalizane na shughuli zangu zote za asubuhi ndio nipande juu. Naona 4-2. Ah, ilikuwa ish jo, acha sasa leo let me watch this. Kukaa kidogo 4-3, alafu 5-3, alafu 5-4, 6.
5-4.
Ah, hiyo game ilikuwa kali jo.
Mm.
Ilibidi mpaka ni sasa nianze kurewind kuangalia highlights.
Lakini France walituchocha hiyo nini ya kwanza. Hiyo first half walitubeba, yani
Mm.
Mm.
ulikuwa unaona tu literally vile wanaacha ball iende. Yani hata hawakuwa na track ball. Makumbo ni nini mbaya na hawa?
Mm.
Hamjisikii na bronze ama nini?
Mm.
Mpaka at some point nilifeel kama huyu mzee mzima Mbappe ame give up na kuchase hiyo golden boot.
LeBrons.
Yeah.
Mm. Mm.
Lakini kenye niliona second half, ule anaitwa Upamecano ama
Opa.
Upamecano.
Upamecano,
Upamecano.
Upamecano,
Yeah.
ule boy ni machine bana.
Mm.
Mm.
Ule boy ni machine manze.
Yoga Bayern.
Ish.
Mm.
Yeah, Kabaya.
Ako Bayern. Ule boy ni machine. Kitu mpaka unajua umeona game hivi afu kidogo ulikuwa like okay.
Mm.
Huyu ni nani huyu? Hiyo ndo siku nilijua mpaka nilienda online kutafuta highlights zake.
Yeah.
Yeah, Upamecano.
Pale Bayern alikuwa anakoroga watu vibaya sana.
Yeah.
Mm.
I think huo ndo mse mwenye alinistandia out kwa hiyo game. Of course Olise bao ilimkataa, but assist zake kaa kawaida
Mm.
Mm.
out of this world. So hiyo tunaweza sema juu hiyo game, but either way pia bao ya Bellingham
Hiyo bao ya
Ya, hiyo bao ilikuwa
Yeah, can't take away
Very true. I
sita hiyo.
anything.
think Mwafe, hiyo ilikuwa ni a solid match. Apart from first half, which I think wote tuliona. First half tulikuwa tunashindwa ka France walikuwa wataki kucheza hii game.
wangesema
Wangekaa tu huko, kuna
but
Mimi unajua sikuwatch hiyo first half
restaurant mob za French fries.
mi niliwatch hiyo first half, mi niliwatch hiyo game yote,
niliona.
Mm.
na tu seme tu ukweli, kwa wale wase wote washaicheza ball, kuna time waga imekukataa, yaani kuna time mpaka ulikuwa unacheki nani
Mm. Mm. Inakataa. Yeah.
Mbappe tu
Mbappe anashindwa kwani nini cause amebaki na goli
Mm.
Yeah.
peke yake akashindwa kufunga.
Yeah.
mpaka alikuwa anajicheka.
Mbappe. Oh.
Akaanza kujicheka huku hivi ikienda ni bao, yeye akienda huku anashindwa, hey, kwani
Haifiki.
Ama ni zile
kuna
But first half,
zetu za kitambo za kusetiwa ruch kwa.
kwa nini?
Yeah, maybe Pickford
enyewe
But first half, hata France yenyewe ilikuwa tu ni Mbappe peke yake.
alikuwa amesetiwa ruch hapo.
alikuwa anasimama
Ilikuwa ni kaa hawako.
Hawadai.
mpaka anajishika hivi anashindwa kunaenda.
So tukashindwa, ai, wanauza game ama nini? So ikaka second half. So second half ndikaanza kwa moto. Mimi natuma highlights kwa group mnao, sijui majamaa wamelala ama wako wapi.
Yeah.
Mi niliamkia sijui 40 messages. Nashanga, hey, what's happening here? Kwa ile WhatsApp group tuko.
Hiyo ndio ubaya yangu mi nikiwatchingi game.
Yeah.
Unaonanga zile memes za a moment of silence to whoever missed that game.
Mm.
Mi nilikuwaga hapo. Juu mimi France nimeisupport. Hiyo ilikuwa team yangu of the tournament, eh?
Yeah.
Amanzejo.
After elimination ya the African teams.
Mm. Mm.
So unajua saa kisha you turn Europe.
Unaenda Africa B.
Unaenda Africa B.
Africa B, yeah.
Mi nimekwama nayo. Kidogo kidogo ameanza kuni disappoint. Kwanza hiyo game ya France na Spain hawakutokea, walikuwa bure.
Mm.
Walikuwa bure.
Inaweza kuwa I think wali show up.
Niko like nikaanza kudebate midnight. Nilale alafu nianze nishinde hapa hivi nikicast hivi mpaka watu walikuwa wanafikiria I'm possessed.
Mm.
Oh fuck, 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 nini, mpaka nikasema, and I was quite tired, nikasema wacha ni that playoff France na England. England pia walikuwa wamechoma juu ya Thomas Tuchel.
Mm.
Hizi ni timu mbili nimeshikia mo.
Yeah.
Mm.
Nikasema piganeni, nitaamka asubuhi nione.
Moto. Utaona highlights.
Of course the first thing kuamka nikakumbuka hii game by the way imeishaje, because I expected maybe a 1-0, 2-1 ama penalties. Nikaona ilienda penalties. France won 6-4.
4-6.
England won 6-4. Okay.
Ah, yeah.
Wacha niweke highlights.
Yeah.
Eh,
Highlights naona sijui
eh,
Declan Rice.
10 goal thriller. What?
eh,
Naanza kuwatch highlights.
Penalty thriller.
Check it, ushai watch highlights vile Nyakundi anasema ati ulikuwa umekaa hivi na watch highlights.
mm.
Naona bao ya nne niko 45 minutes.
Ala.
4-0.
Pena ilikuwa wapi?
Hadi ushai pause highlights. Watch second half.
Yeah.
Hiyo game ilikuwa kali.
Ah, ilikuwa kali.
Nikaanza
It was
Ilikuwa kali.
nikaona sasa za France ikaanza kuingia hadi na shangili ingine ingine, of course unajua how
Mi kuna time mpaka nilikuwa naona nikaa ase sasa watafika ile psychologically waanze kuwaonyesha washa lose game even though they are wako juu.
Wako ahead, eh.
Wako ile ahead, eh.
'Cause zilikuwa za France zilikuwa zinakuja zinakuja, unaona, alafu wako na hiyo momentum.
Zinakaa.
But uzuri wakaisimamisha.
But hata zile bao walikosa zilikuwa mob. Alafu ukiangalia game yenyewe, the depth unaona kama nani ile pena ya Saka. Hey, ilikuwa tu nani atafute
Bellingham.
Bellingham.
Bellingham, atafute bao mob, but kuna wacha Saka chape ka
Yeah.
Achape ka
hat-trick yake.
Ile na ilikuwa team, ile ilikuwa team
hat-trick yake.
Mbappe pia kuna maball alikuwa anataka Olise ingie kwa score sheet.
player.
Kuna ile ball unaona anafaa pige ingie, amempasia ndio yeye afunge. Kwa ilikuwa ni game moja balanced poa sana.
Kuna yake moja ili hit post mpaka nilimsikilia uchungu.
Ile
Nani? Olise.
Olise,
Olise,
Kuza ametoka bila bao, si ndio?
alitoka bila bao.
Damn.
Lakini ametoka na record.
Nani ametoka na bao moja ma?
Nani?
Ya Lamine, eh?
Lamine moja.
Lamine ametoka na moja.
Ile tapping.
Ile tapping.
It was a simple tapping.
But kitu funny na Lamine ni sa turuke to
Sunday.
No, Sunday now.
Sunday.
Sunday.
So Sunday, I mean, nitaambia wase I was not supporting Messi because of two reasons.
Yeah.
Number one reason, kuna red card fulani ile Barcelona, Arsenal tulipataga Barcelona, tuko tumeshindaga Barcelona 2-1 at home. Alafu tukaenda ni ndio kwani inaitangwa ile Camp Nou.
Van Persie, yeah?
Van Persie akapatiwa red card ati juu alikick ball after whistle. Camp Nou mpaka alikuwa zile za. So kutoka hiyo time kile msana faa kufanya research on how many games Messi has played against 10 men.
90,000 fans.
It's countless games. Cause Barcelona just used to get hizo ma red cards, ma what, and they were unnecessary. Unajua kama nimekutackle alafu ikuwe ni red card, we try kumagine ume kick ball juu ya so hiyo siku. Alafu hiyo siku ni pia ni ile siku niliendaga date na some dem, baadaye naona huyo dem niko like, yani unapenda kulamba si kupokea,
And identify us.
una identify us.
Mwafunga
Ndio zile za cheki, nilikuwa nafikiri ni mtu mmoja, kumbe ni they, kumbe ni they.
mwafunga
Yeah. So hiyo, so nakumbuka hiyo, but more than that, eventually, like ile, the older that you get, nikaend up nimestudy history ya Argentina,
Nizaisha.
Argentina.
nika find out vile hakuwa anataka black people, black people walikuwa expelled, walipatiwa tokeni ama mdedishwe. So with that I can never separate my blackness even from football. That's the reason why I'll end up supporting England, I'll support inaitwa France.
Timu haina niga, wewe huko hapo.
Yes, like najipataga na support akina England na France juu najiona Belgium versus Spain, mi nilikuwa na Belgium, unacheki kusachiki Lukaku, niko nakaka ndugu yangu wewe, unacheki, una understand?
Yeah. Lakini hata ukicheki Spain, Nico Williams ndiye aliwashindia, si ndiye aliwashindia
So yes, ile nini
Yeah.
ya kurudisha na bao yake ya kwanza ikakataliwa.
unachecheki. So alafu Lamine nikicheki bro yake mdogo, nasema, "Ah, hiyo damu yetu iko hapo."
Alo.
So alafu niangalie Argentina, kila mtu ni mlami in 2026.
Unajua mnapoteza robo. Mnapoteza robo.
Kwa nini?
Check, acha tu nimalize hii yangu. In 2026, hakuna mtu anaweza sema ati kuna any country in the world where there is no talented black person.
Ala,
Even Tunisia jo kulikuwa na nigga, like every
Yeah, unaona
Hata
country.
Nigga, yeah,
So
Egypt,
hata Egypt.
politically,
hata Egypt.
hata Morocco kulikuwa na mmoja ama ni wawili.
yeah.
Yeah.
Ni Isa ni wa?
Morocco waga wawili. Si waga wawili yani.
Morocco unajua ukiwateremsha tu hivi chini hivi side ya West Africa hivi, wakicheza na climate vizuri na samfufu, anaanza kuwa weusi.
Lakini mi ushuku hizi country maniga wako ni vile tu media iwezi wamulika.
Wako.
Ni kaa vile US wanamulikanga zile sides poa.
Wako ni kibao.
Nikushua wewe umeenda state uno ukacheki hizo mageto zao. So na feel wanakuanga wamesema wacha tu tuonyeshe manze sisi ni wa hii rangi peke yake.
No, but the only country na watu weusi ni Argentina.
Iko nao bado.
Wako nao, okay, nasema in quotes, hautaona kwa team.
In quote,
The last black person alikuwa ni Juan Sebastian Veron. Ukimwangalia bado ni so light,
Bado
Ni light skin.
light skin sana.
walikuwa jadil na yeye vizuri.
Wajakuwa walikuwa jamfinya vizuri. But iko na population ya watu black, but wamefinywa huko kwa kona.
Kidogo sana.
It's an embarrassment for them. Argentina ni more European than European countries.
Because basically when they did the, I'm sure people will hate this, but hiyo ilikuwa ni ethnic cleansing ya the black.
Yes.
Then they imported white people. So when they imported the whites, wakajazana huko, and then unakumbuka hiyo ndio ilikuwaga ni nini, sanctuary ya wase Nazis
Manazi.
Yeah.
wale waliepa na
Yeah, the Germans.
So America, Argentina, same WhatsApp.
wengine.
Yeah,
Same WhatsApp.
Yeah.
most of them walitoka. Even they used to, and alafu the chance that they do whenever they win the game inakuanga na racist comments.
Kwanza ni very racist.
Yeah.
Racist.
When Argentina won against France in 2022, Enzo, this fucking hate that guy. Na yu tuchezea. Enzo anaanza ku sing racist chants na Kante ni wa timu yao. Anashindwa hii raya Hii raya ni gani?
Nakumbuka hiyo controversy. Nakumbuka hiyo
Yeah.
But unajua
controversy, yeah.
As in,
excitement na anger zi ku reveal.
yeah. So kuna time walikuwa wanasema Brazil na nani, they came from the forest, alafu walikuja na boat. Unajua that they were Europeans.
Hata kwa hii game ya juzi kulikuwa kuna dem anaambia IShowSpeed, "Go back home."
Oh.
Go back home.
And then they were na
Like, what do you mean, bitch? I'm
Na yeye ndiye
hizo
home.
amekuja kwao.
Wewe ndio umekuja kwao.
Naenda amekamkwao.
Yeah.
na ile
Eh.
Demwa country gani?
Wa
Si wa Argentina.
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 Oh.
Nampointia simu hivi, "Go back home."
So nakwambia, so hapa kuna mtu alikuwa na support Argentina hapa?
that team
Z.
Nani?
is it?
'Cause unajua wasee, kuna wasee utakaga, ndio cheki, kuna wasee utaka kuseparate politics from football na mushindwa
Oh no. Shh.
Football is politics.
kuseparate, 'cause the fact that hii nchi mpaka wa leo, unajua hizi nchi zingine zote ziko na hiyo racist history, yes, but hata Germany, kumbuka Germany ya 1990 hakuwa na msee yote black, saizi wako England wako England na France inakuwaga so sad mpaka wekeni tu wazungu sasa.
Yeah.
Ushai notice? Like, France ni Africa, alafu unachiki country moja ile hatuko, alafu kuna hii wakishinda kitu kidogo wanataka kuturemind vile au ni walami, si ni wa black.
Iko na discrimination.
Alafu unachiki vile mnasema kuna fan wao yuko busy akisema, "Go back to your country."
Go back. Yeah.
Unacheki, I can't support that, I'm sorry.
Country, yeah.
Oh, Messi is the GOAT. Hata saizi, according to mimi, the only reason watu downplay achievements za Ronaldinho ni juu 'cause skill to skill, tuseme ukweli, hakuna kitu yote una need kudribble through wase watatu, utapatia Gaucho ama utapatia Messi without the
Skill to skill, that guy. Gaucho.
Gaucho.
referee involved.
Gaucho.
Gaucho.
Gaucho, unacheki? But kama unajua referee yuko involved, of course utapatia Messi,
Ronaldinho.
Yes.
because Messi akiguzwa ni free kick.
Bana ana lecture maref bana.
Gaucho alikuwa anaguzwa, yeah, Gaucho alikuwa anaguzwa na alafu Gaucho alikuwa na muscle jo.
Alikuwa na
Squalo.
Alikuwa skill.
Caps. Eh?
So hiyo ndio mi ilikuwa reason yangu ya not supporting Messi. Ilikuwa number one, ilikuwa fully political, like hiyo, alafu of course as Arsenal history yo.
Another team that looks like Argentina, unajua ni gani? Zinaenda pia, they are on that process ya mwosho moja, Uruguay and Paraguay as well.
Oh.
That's why nani a whole ni Congress ama sijui what
But unajua
Nilichekila Paraguay
politician
hiyo kitu ilinishangaza bana.
kale kamadha.
umeona I had to
Na timu yako iko na maniga kaa 10.
Tutumia iko na watu blacks.
nani
Hiyo Uruguay iko na watu blacks.
no nasema Uruguay, Paraguay against Mbappe.
Si Paraguay ni madha aliongea mbaya. Jambape.
So ni hizo vitu
Iko na madiga hiyo team. 'Cause mi unajua ile nigaliniumba kabisa kwa hiyo kitu.
kiasi kiasi
Hizo countries zina watu blacks.
Cheki, mi unajua my ninja
Uruguay haina.
Uruguay ilikuwa na black.
Iko hakuna, unaona
Uruguay imekuwa kwa hiyo World Cup, si?
Ilitolewa.
Yeah.
Argentina tu ndio
Uruguay ilikuwa?
Uruguay
haikuwa nayo.
Oh.
ndio tulikuwa na clash na Argentina.
No, angalia hizi team za kina Cavani and those nini.
Hakunaga black. Mi sikumbuki Uruguay kukiwa na msee
Hakunaga
Uruguay ilikuwa na
black.
Uruguay, you had to spot, but nakwambia they're also on that process, yeah.
Cleansing, eh?
Yes, wanatumia detergents za Argentina.
Yeah.
yes.
That's why unaona even a whole nini, a leader wa Paraguay anaweza simama na aseme this guy sijui his monkey chance na nini na ajali.
I guess inamaanisha
Mpaka nikaanza ku study the section, nikaona okay, so hizi countries ziko hivi, but hizi zingine kina Chile, ukipanda hivyo kule kwa Maduro na nini, sasa that's hapo ndipo unaanza kuji classify ama unaona watu wenu wako huko vile wamesukumwa.
kucheki maniga.
So pia mimi hiyo nakwambia sasa, mimi hate watch
Lakini hizi country bado wako.
Sufichwa.
yangu imeanzia Paraguay imeshuka hadi
Wako.
Sufichwa, eh.
Argentina.
Ni kufichwa.
Sisi.
Unaona, umeona vile wageni wakikuja unatoanga
Weka
Number 29, eh?
zile sahani za wageni.
no number 7.
I think ma blacks kwa hizo country ni regular utensils, but when the wageni wakikuja toa zile sahani sasa zile heavy
Yeah. Yeah, ulicheki hata nini hicho?
Kukuwa na World Cup, kukuwa na World Cup ndio maana wametupa robo hapo, wanatafutia mtu mmoja wa Paraguay.
Hata ile robo. Hata Japan. Ilibidi walingoja zaka wachezee wakasema zi let's kulikuwa na pointi Japan. Gola alikuwa like inakuonyesha vile like everywhere except this Argentina nini.
Goalkeeper, yeah.
So we are there like sawa. Alafu pia kitu moja pia kuna nikatia. Mlicheki before the game walikuwa wanasema ati FIFA sasa inataka kuanza kuconsider players who are playing outside Europe ama hiyo nini Ballon d'Or.
Oh,
Players playing outside Europe to win the Ballon d'Or. So huu fala angeshinda, yani angeshinda league angepatiwa hiyo Ballon.
angepewa Ballon d'Or.
Nini toka na Ballon d'Or ama
angepatiwa hiyo.
So walikuwa wamempanga.
whatever. Yeah, walikuwa wanataka kumpatia. Yeah, I'm there like sawa, he's the GOAT, but if you have to change rules for him, 'Cause Cristiano is there scoring in Saudi Arabia, mpatieni pia basi.
But Mwaf, Ballon d'Or throughout hiyo season ye na wakiziwin sana na Cristiano. Za Messi zilikuwa in every season ina change.
Yeah.
Mara wanasema wanapatia top scorer, ikifikia season nyingine si top scorer, wanatafuta kitu inamfitie titles.
Titles, inatafuta titles.
Yes.
Always ilikuwa ina go.
Akiwin World Cup anapewa.
Unajua hii World Cup, fun enough, I think pia ni vile technological advancement, social media na nini, na watu wengi wanaweza fanya ndio watu wamekama wakarealize huyu jamaa amekuwa iko favored, na hii timu iko favored. Ukiangalia hata VAR calls zao hakuna, za kila mtu mwingine hazichorwi, hakuna.
Hata azichorwi. Kwanza unaona bao hiyo assist ya Messi ya pili, ya bao ya pili ya kucheza na England. Bana haikuchorwa na alikuwa anatoka offside.
Oh, yeah, alikuwa anatoka from an offside position.
Angalia ile, unakumbuka ile bao ya Egypt? Ile bao ya Egypt wamejaribu iko watu
Ile walienda kurudi kuangalia mzee amekanyagwa.
Suppress.
wanaiweka. Jamaa wanachengwa kutoka nyuma, inakamba kinafungwa, alafu ati sijui nini ilifanyika huko last year.
Hiyo game ilinivunja roho bana.
Ama hii African team pia ilikuwa juu ya, 'cause jana walikuwa na tickets, waliuza tickets hao, more tickets than Spain.
Nani hao? Argentina.
Argentina. Mpaka nikaanza kufikiria ama ilikuwa hivyo, waliona hii Egypt ikipenya jo tikiti hazinunuliwi kwa sababu Waarabu pia hawapatagi visa ya kuingia States.
No. But wale wenye wako huko wangebuy.
Waarabu hawapatagi visa.
No, World Cup finali mwafe, hata ikuwe ni timu gani ama country gani, World Cup finali wageko chrome,
Itaonwa.
Yeah, but jana nilikuwa nasema like percentage wise Argentina iko na a lot of tickets because that nani Messi usell a lot of tickets.
wagemeja. Tickets, yeah.
Messi na Cristiano.
Na Cristiano, true, yeah.
Cristiano as much as anachukiwa, like final ya Messi na Cristiano would have been crazy. Of course Messi angeshinda.
Hizo ticket, hizo, nani
So think haiko happen.
Hata Neymar si aliyekwa tu kurembesha.
Messi angeshinda, si Cristiano angepatiwa red.
Ah, Portugal ilikuwa down this season.
Cristiano bembelezagwi. Cristiano bembelezagwi.
Robo.
Cristiano bongesha ref vibaya ni yellow.
Yeah.
Akiangalia ref vibaya ni yellow ingine kwenda. Like yeah, bembelezagwi.
Atata akienda kufanya hivi nywele yellow.
Yeah.
Ulicheki jana
Akienda kujikuna mapua yellow.
Wale na Messi.
walikuwa wanataka Cucurella apewe red.
Yeah.
Unakumbuka?
Si ni boy wa Mwaf.
Alisijui alifanya nini?
Nani?
Yeah.
Messi kiko hapo je, amefunga mdomo, amefunga mdomo.
Alikuwa anamwambia Cubarsí, akamwambia uple ameanguka, ameumia lips.
Amegongwa mdomo.
Oh, Cubarsí.
So akimwambia Cubarsí alikuwa ameumia, alimwambia ameumia mdomo.
Mdomo.
Na Roro the same situation, Roro aliambia player usifunike mdomo.
But yeah.
Utakula red.
Yeah.
Alimwambia live.
Messi ni mtiaji tu.
Yeah, Messi ni nini?
Hata alikuwa anakelelesha ref.
So hatu nini achievements zake, but lazima.
After nani amepewa, Enzo alipewa yellow ya pili. Alikuwa anagombanisha ref, anamwambia enda uangalie VAR. Na boy amespin kwa hewa mara mbili. Hata kama ni kudive.
Ulicheki vile boy alikanyagwa jo. Hiyo raha yenyu jo ilifanya usali spin jo.
Yeah, spin.
Hata kama ni kudive bana, hawezi zunguka hiyo design kwa nini?
Hawezi Cause hiyo impact, ali nini impact ingine nini?
Hiyo impact because pia alikuwa speed.
But yeah.
So unajua ile kanyagu na rusho.
Yeah, but yeah.
But game ilikuwaje?
Na alikuwa on the break
Unajua tumeanalyze Messi na Argentina, tuja analyze game.
hiyo game.
It was a snooze fest.
Game kwenyu ilikuwaje?
Snooze fest.
Cause mi kwangu hata ikuwa snooze fest.
It was too tight.
Mimi first of all vile nani alimiss ile chance jo. Huyu mtoi anaitwa na Lamine.
Lamine.
Uchiki vile alitry kuitap like piga kitu. So kulikuwa na hiyo, alafu vile walikuwa na miss hizo chances zote. Ilifika level sana nikasema leo si siku yao. Kwanza vile msee wetu unaitwa nani? Merino
Merino.
Merino.
alihata, nisema leo ameshindwa jo.
Lakini
Leo ameshindwa. Nilikuwa na get your feeling. So vile ule fala alipata red card ndio nikaanza ku feel like maybe it's not. Alafu sasa bao ikakataliwa.
ai.
Nikajua sasa hii imeisha sasa.
I think shida Spain walikuwa wanataka kutikitaka mpaka kwa post.
Yeah.
Ingekuwa France walikuwa wanavurutia nje ya 18 ball ndio hiyo, alafu bao zote ukiangalia ball zote on target nikaa nani alikuwa anapewa ball mahali yako.
Yeah.
Walikuwa wanapiga ball mahali kipa yako.
Although Martinez jana alikuwa na very good day.
Good.
Alikuwa like, I hate that guy, eh?
Alipewa.
But he was so good yesterday.
Kama kuna mtu nimechukia ni huyo msee.
Cheki, alipewa ball zote hapa.
Hapana, unajua
Alipewa ball zote hapa.
Si kuna free kick aliendea ya nani Lamine?
Yeah, Lamine.
Ya Lamine.
Hiyo ndio save, unaona
alijirusha.
Acrobatic.
ka kuna save inaweza mpatia tu tick ni hiyo.
Ni hiyo.
Hizo zingine ama boy walikuwa tu walikuwa wanampea ball hapa hivi.
But unajua kwanza hiyo nini Spain maplayer wana power ya kushoot nje ya box. Because walikuwa na opportunity mob, unasema shoot.
Piga ball.
Hawezi. I know. Alafu kitu ingine wa Martinez, huyo jamaa ni ngati. Huyo jamaa akusifikiri kuna dunia mtu anampenda. Kwanza nakumbuka 2022 yeye alipewa Golden Gloves.
Yeah.
Uliona vitu alikuwa anafanya? Alidesecrete hiyo nini bana.
Ay, ali disorient wase wa France.
Unajua at least actor anaweza tuonyesha. Alikuwa anafanya
Ali disorient wase wa France mbaya.
Maze.
alikuwa ni ngati. Hata hizi game zote hizi ni jamaa mbaya.
Yaani rules zilichanjiwa juu yake.
So wo ni keeper. Hizo za mbali.
Ilikuwa like usilete yuji.
Hiyo tena.
Silete ujinga yako
Hizo za mbali anajua kuzichukua. But alicheza. He's a very good goalkeeper. But jana alijituma.
Ilikuwa ni how many attempts jo? Like unakumbuka ilikuwa 20 ni 22 attempts, 12 on target.
22. 22 attempts.
Hii side ingine juu ni 2 na 0 on
10.
Tu.
target. Alafu wanataka like ashinda. Alafu unajua Messi angeshinda hiyo kitu ungesikia, "Oh, he's the greatest of all time. Oh, we will never see such a player."
Amwafu bana. Hebu tema hiyo mate kwanza.
Kuna wasee zizi nakwambia tu.
Anaweza rudi 2030.
Nice.
Ah, 2030 akirudi
Cheki by the
Akirudi ni sawa.
hakuna jo. At 43.
cheki
Yeah.
At 43.
kama LeBron bado anacheza bake.
Hawezi. Mi nakwambia wacha arudi.
But tena bo.
Hiyo time utapata yeye ni grand Buddha wenyewe jo. Lakini unajua vile unajua tumebonga hii story imenikumbusha one thing. Kumbuka vile alishinda World Cup akampatia Ballon d'Or. Nani hakupatiwa go Ballon d'Or? Kumbuka a very young Mbappe akidominate hiyo World Cup, alafu akumpatiaga Ballon.
World Cup, yeah.
Unacheki?
Na sai
Like France, unajua considering inakuwaga ni French journalist, they're full of shit. He's one of your own. Alafu niko sure this time watapatia Lamine.
but he's black.
Hiyo time kwanza alikuwa PSG, si ndio?
Patia yes.
Yeah.
Messi alikuwa PSG, alipewa because sijui yeye ndio akona vile Robo alisema akona most goals.
But bana Mbappe amefuatanisha boots mara mbili.
The thing is hata nikisupport pia Spain, sasa nilikuwa na support Spain because I like Spain.
Yeah, mi niko na chuki Argentina.
I don't like Spain.
Ni beef yako na Messi ndio ilikupeleka Argentina.
I don't like Spain. Mimi yes, mimi
Kila mtu, watu wengi wa Spain jana ni a case of an enemy of
ni ile pain, ni ile pain.
An enemy of Ronaldo
ni ile pain.
Imemtisha.
is my enemy.
Yeah.
Yeah.
So,
Mi lakini ni tu hiyo tu design. Favoritism, alafu the fact that omse mkikaa chini mwangalia how many games alicheza against 10 men.
yeah.
Kama sisi Arsenali, ona hizo magame mob tuko tunacheza. Tuko tunamaliza na 11 people. Ilikuwa lazima tupate red. Mpaka unashindwa. Like what the fuck, he's the greatest. Let him play against 11 men. Already mnasema Messi is 2 men. Unajua vile au msifu. Like hata jana vile alitolewa, nisikie commentator iko like, ah, they say he's 2 men. Iko like, fuck you, he's not. He is not.
Lakini hata generally I feel like ma team za Afrika kuna walikuwa wana drop the ball at very crucial moments. Like I think hawana hiyo psychology, hiyo kujiamini.
Hiyo Robo alikuwa anaisema hiyo.
The psychology of kujiamini mpaka hata si maturity.
Agility.
Ile basically agility ilikuwa ni ku lose composure.
Agility.
Ile like haujajua, like unajua kuna ile winning mentality ya manze ni sisi. I think walikuwa wanafika mahali wanashangaa kai hawa ni sisi tunashinda.
Yeah.
I think we're too young in these major competitions. Saizi ndio tunaanza.
But umechoma.
Trust me, kwa the next one tukiingia teams mingi hivi tena kama vile tumeingia round hii, at least one of us.
Next iko Saudi Arabia.
Next hapana, next itakuwa Portugal, Spain na Morocco.
Portugal, Morocco, na
Oh, Portugal, Spain, Morocco.
What?
Uruguay watachezesha game moja.
Uruguay.
Mi nafikiri hapo hivyo.
Why?
Why?
Sitakuwa ni no, not Uruguay, nitoaje country? Ni Uruguay. Juu ya ni anniversary ya nini ya World Cup.
Uruguay iko South America.
Yeah.
So kuna game moja itachezwa South America.
Yeah. Oh.
So
So but si unajua the politics behind that, right? Trying to bring the tournament back to America sooner, because once South America wamekuwa included hapo, they are not in the next one.
Hiyo ni ya juu ya ni anniversary.
Yeah, the inaugural World Cup.
The inaugural World Cup.
Politics, Robo.
Ni game moja inachezwa huko.
Ni game moja, but saa unacheki vile wanazipeleka in blocks. So saizi North America iko kwa the next, kwa the block, right? So it has to go to another block, to another block, and then come back to America. Na hiyo the next block ilikuwa gani? South America. But saizi watakuwa wamechujwa kwa sababu ya hiyo game moja.
Hapana, hawatachujwa.
Oh, wataambiwa walicheza hiyo game moja sawa hawezi.
Hapana.
Watch, watch,
Yeah.
Hii game ni commemorative tu.
watch, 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 watch.
Ni wana ni ya kuobserve ni how many years za FIFA.
Robo, si mlitry kutuambia pia the water break,
So,
Haitakuwa na
Itaisha
the
ads.
Qatar.
hydration break.
Ah,
hydration break zinaisha.
Anything America wants will get, trust me.
Hiyo hydration break,
Tunaweza tutatumia tu
Zach.
unajua siku za kwanza nikawa
jina hiyo jina.
Yeah.
kuna time walikuwa naona aibu ya ads. Jana jo niko nachiki Lays, ni live kale ka screen kadogo ka nini kako hapo kamewekwa kwa kona ya hydration.
watu wakikunywa maji.
Hapa ni ad ndio zinapita jo.
Yeah, ads zilikuwa 'cause nini is a full of shit.
Like America ni full of shit.
Unacheki
But that's how they paid their bills bana.
Lakini unajua hata when you watch
Azi unajua like football vile tunaijuaga, tunajuaga football ni kitu ya two halves.
two halves.
Unajua usitupatie hydration break just to give
Two ups, yeah.
wamezoea
us an ad.
Hata si tuli,
Ama
start stop.
yeah.
hata nini, weka pitisha hapa chini ya screen ama lipeni hizo ma screens za huko kwa background, just like Europe does it.
Eh.
Unajua ile sikuna kuwaga na ads tukiwatch games. Kuna kuwaga na hizo unacheki ad ya Company fulani.
Hata ile the funny ones for Mbappe.
Americans kuna time wao overdo vitu.
No, but when you washazoea
But I think wamezoea hiyo stats talk. Juu ukiangalia baseball, uangalie American football, bake, ukiangalia hiyo game full hivi, at some point utaboeka.
Yeah, take it to, yeah.
But ukiangalia highlights utajiambia, wana hii game ilikuwa moto. Enda utafute the full game ndio utaona. 2 minutes kuna ref ameita timeout. Sijui 3 minutes quarter moja.
So walikuwa wanataka hiyo pia time.
Quarter moja iko na mpaka Americans wako like, they play for that long without a break?
Yeah.
Jana ndo walikuwa wanabambika. Ati hawako wanajua kuna team ina player for third position, like third place. Wao walikuwa wanafikiri sasa hii imeenda kuisha hivyo.
Imeisha hivyo.
Oh, so I think
'Cause wao waamini like ati kuna number 1, 2 and 3, wao ni winner takes all.
Yeah.
Awaga ni winner takes it all.
Yeah.
Yeah, wanakuwaga na zingine zao.
But back kwa hiyo issue ya African teams. Hiyo issue ya African teams ni hata ile World Cup ingine ikifika tu 70th minute tuna lose concentration, tuna
Na switch off.
composure inapotea.
switch off. Mpaka kulikuwa tuna joke ati World Cup ingekuwa ball ingekuwa inachezwa 70 minutes, Africa tungekuwa tunabeba kila kitu. Because after 70, alafu sasa una realize tukienda jogging, Tukienda jogging ukianza una concentrate, unakimbia ngoma kidogo, unakimbia unashindwa unafanya unakimbia, concentration imepotea.
Nenda. Afu unapoteza rhythm, ile
Una hit
Unapoteza
kukimbia.
plateau.
ndio unapoteza rhythm nini, hata ukicheza ball kuna time una so Africa ni kaa supotea.
Unapoteza nga rhythm. Hiyo flow inapotea.
Ndio sema hizi teams zinafaa zinvest on psychologist akama our drilling mindset,
Juu ile ni mental 100.
I think the only tournament now that will help cure that ni kama hizi za chance.
mental nini.
Chance inakuanga for players wenye
Wako kwa
Yeah.
wako within.
continent.
Because hata ukiangalia, if look at Congo, isipokuwa tu ni wale watu walikosa tu nini call ups za their
This team preferred team.
Yes.
preferred teams, uko like, shit man,
Kina Wisa.
I gotta play the World
Yeah.
Wisa.
Cup.
wacha niende nicheze timu yangu yao ya ocha.
Yeah, home.
But that's the only way, because Congo without those three guys, haingekuwa like ukiangalia Senegal, yes, maybe Senegal, maybe they have it nini, but ni ile kiburi ya lazima tuchezeshe Koulibaly, na sahii sijui ako sijui 45 ama sijui ako wapi, hawakuwa na defense.
True.
Akina Mane pia wanazeeka, so unapata timu moja ya Africa iko na three players, nao ni wenye wameswitch allegiance. So nyinyi wengine ni kina nani? Hata wana first 11.
True.
So ujaiangalia timu ya Africa, unaangalia bench ko like, toa huyu, weka nani. So mnaambia Koulibaly aende pa 70 minutes, na hata ile team anachezea huko Saudi Arabia, it doesn't play full 90.
Weka nani to.
Ni maplayer wengi sana Africa, they don't waenange full 90, haina squad depth.
Hapo hiyo ndo tunasema team zina lack depth. So ukiangalia France, unasikia nani ameanza, lakini watu wanangoja hiyo position yake tena ni equally noma.
Kuna chaki.
Unasikia mpaka watu wanashindwa coach ataeka nani atoe nani.
Hata kana.
Hiyo
Iko Nini. So nimekuwa nikibonga na wasi wako US, najua na wasi wangu wako US jo, kama bado hujajoin LemFi jo, nangoja nini? Make sure umetumia promo code IKONINI. But saizi wacha nibonge na wasi wako Europe na pia nibonge na wasi wako Brito. Usisahau kuwa join LemFi natumia promo code IKONINI so that on your first transaction ya €100 utabaki umepata €10 cashback. Na kama uko Britain, on your first transaction ya £100 utabaki umepata £10 cashback. So nangoja nini? Baki umechangamka. Na usisahau kuwa bado ukiwa hizo ma area za majuu utabaki umepay your bills hapa Kenya. Tuseme unataka kulipia madhako internet ama unataka kumlipia stima, unaweza tumia paybill haraka haraka. Madha anaweza kupigia juu akwambia yuko kwa line jo, anataka till, yani umwambie tu tuma till number, alafu unaingia kwa LemFi, unabaki umechangamka haraka haraka. So baki umechangamka, fika LemFi, tumia promo code IKONINI. Jia nini? LemFi ni international payments for everyone. Iko Nini.
depth bench unafukia.
I think hata hiyo ndo shida tu Kola alikuwa nayo. Atoe nani aweke nani, achezeshe nani.
But sasa yeye naye
Ah, hiyo
Tuchel ni
aliblanda.
tukulikuwa na hiyo tungejua aeke nani, atoe nani na usiache
umbwa. Tuchel ni umbwa. Mimi sitaki
Ule ni umbwa tu.
nani.
kujua.
Tali kabisa.
Ah, ni douchebag.
Huyo mzee ni dogi. Like 1-0 up against Argentina. And I don't say this as an Arsenal fan, but you have Bukayo Saka kwa bench. Ingiza tu Bukayo. Like you know Bukayo. Like sisi wenyewe kawa na Arsenali, iza jo, siku hizi nimekubaliana na yeye. Jo ile raya yetu choma.
Nani Madueke?
Madueke. Madueke ata make every decision except the right decision at the
Ni Manduki tu.
Cross ball.
end. At the end ata make a bullshit decision.
Robo, I told him well.
You have Bukayo Saka. Like Saka Saka anaweza kuwa amechill. Ucheketa hiyo game ingine ilikuwa ni game gani ile alikaa mtu hapo nini kidogo before ujue amepiga nini fulani hapo, ilikuwa ni Norway.
Ghana.
Unacheki like that's yes.
You make those dangerous passes kwa box.
Yeah.
Kwanza akishaingia
Anything can happen.
Anything can happen.
kwa box akate hivi.
Yeah.
Yeah.
Mi ni wa Man U, lakini Saka akishaingia kwa box afanye hivi.
Unajuaga hapa ni shida.
Unajiambia Lammens, adjust yourself, get ready. Get ready to receive.
Yeah.
Robo,
Yeah.
So
I stand vindicated, man, because niliambia mwafali ni chocha. Oh, ati nyinyi mko mnajua kutumia msee.
Yeah.
Oye, ngoja utaona.
Yeah.
Nikamwambia mwaf one thing. Hata hiyo time hakuwa ameguza ball.
Mm.
Hakuwa amevaa jazi. Nikamwambia Madueke atakuwa anafanya hivi na Gyökeres ameinua mko.
Mm.
Na hii season yenu ilikuwa hivyo. Yeah, even World Cup.
Cause mi Madueke ni msee ningeweza kupenda kama mi ni coach wake. Ushaona hizo decisions zake za huko, ambia wewe kazi yako tu tafutia huyu msee yellow. Wewe kazi yako tu, cause yellow naye atatafutia mtu.
Yes.
Yeah.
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 Atatafutia mtu yellow cause zile vitu yeye hufanya ni tu akishafika pale ni kaa hawezi
Final decision.
Exactly.
calculate.
Akona uganacho.
Unacheki vile Saka sasa.
Kona
Akona uganacho. Decision making.
Yeah, decision making ingine.
Unacheki hii design na yake waga tu ni moja. Hii design unasema vile Saka akifanya hivi, hiyo ndio tu tunataka Madueke afanye, but yeye huwaga na trust his weaker foot
Ni hivi.
Mm.
kushinda hizi, so ata push ball mpaka kwa line huko, by the time anaenda kucross ball ilikuwa nje.
Taga.
Anaitangwa nani, anaitwa nani?
Lakini na nini?
Anaitangwa Headbutt Merchant Nalingana.
Eh.
Yeah.
You're not Ronaldinho, man. Take that thing off. Fucking sijui what.
Oh, liga lina
Kamechosha.
Yo ni katsiaga sana.
Headbutt Merchant.
But
but
Lakini Ibra alimtoanisha.
yeah.
Mm.
Nani?
Ni huyu Ibrahimovic ama nani?
Yeah.
Huko commentator wako na
Ibrahimovic.
Yule alisema
nani?
Yeah.
Sema the cable did more work than more
More than
Ona deflection.
playing than Madueke.
Yeah,
Juu mimi nilikuwa
hiyo deflection.
Madueke
Madueke alikimbia hiyo game.
kukimbia nayo kukimbia,
Ujituma.
Madueke mpaka mimi nilikuwa the first 10 minutes.
na I think hiyo ndio shida yake.
Mm.
The first 10 minutes alikuwa anatoa hiyo ball tara, unajiambia uboy akicross to your ball.
doing a lot of nothing.
Anafika huko anafanya nini? Nje. Fika hapa nje.
Nje.
Alafu hii jinga iko na mi bado na go back to hii game ya Argentina. Uko 1-0 up, uko na Bukayo Saka.
Mm.
Go for the jugular. Ushanotice hiyo kitu ya chapa team. Like hauwezi defend unajua kina ufiti wasa wakiskoiwa, they start attacking. That means there are more opportunities to counter.
Counter.
Alafu unaamua sasa tunaenda kudefend.
So ulicheki kaa hiyo jana hiyo ya France.
Yeah.
Ilikuwa tu ni Saka na nani. Rashford alipewa uwanja mzima peke
Yeah.
Mm.
yake. Thanks to Saka.
Yeah.
Alitoka mbio, afu Rashford hakuna mbio ingine.
Yeah.
Na ule hata mi unaona kwa hiyo game hata mi nilimuonea huruma.
Rashford waga.
Hakuna mbio ingine.
Manze alikuwa na deserve bao hata kaa mbili hivi.
So mna kwanza ni tukimalizia historia ya World Cup, mnataka kumuuza ama mnataka arudi Old Trafford?
Koza kuja kiasi.
Mi naweza taka apewe chance ingine.
Okay.
Mi naweza taka kumuona akiretire.
But tayari kuna too much bad blood na nyinyi. Na
Mm.
But ye mwenyewe amesema he'd rather stay.
mafans wanamo.
Na trust me, akipewa chance anaweza waonyesha, anaweza
Who?
Rashford.
prove design yenye.
Mi unajua, oh, mseko ananibamba kwa nini? Hata Israel tuzichapeaji lazima ascore jo. Rashford wakanikatwa bao waga inaanza, kuna bao ya Rashford, alafu sasa ndio.
Ya Rashford, alafu hizo zingine.
So now ina determine are we going to win or not.
Or lose.
Alafu kitu moja ilinikatia ni last season, nani anaitwa Arteta alipatia hiyo team too much respect. Hizi raya. That's why zilitutandika at home. Although hiyo siku pia ref aliwaamulia tu. Kumbuka ile bao ya nani? Ni handi. Like alafu ati, oh, it's such a sweet goal. It has to stay. No. Just because it's sweet, disallow that
No, but haikuwa
Nani?
shit.
handi, ilikuwa ball to hand.
Assume it's against Messi. Bao yenyu, hiyo ya pili ile mliscore from.
Ya dogu.
Yes.
Handi gani?
Sikia huyu hizo.
Handi gani?
Hata ni vile tu hatuwezi onyeshana hapa copyright.
Na handi gani?
Hati hadi gani?
Handi gani?
Yani tuna conclude tu World Cup, wanaturudisha kwa league game hata tukumbuki.
Of course lazima the biggest.
Niliona meme fulani ati ligi irudi, watu wa Arsenal wameanza kunona.
The biggest.
Ndio hata tunafurahia waanze
Anataka
Ni haya sasa.
kuchinja, tension ianze kuwa kula.
tukonde.
Tension, tension.
Arsenal jo tupitisha vitu zingine jo.
So Ballon, tukitoka
Mm.
Ballon d'Or, Lamine.
who's the candidate?
Mbappe.
You have to give Lamine.
Mm.
Lamine.
Haizi patia Mbappe. I don't know.
Unajua naona akipe nani tena?
They don't like Mbappe.
Mm.
They just don't like.
Mbappe ni top scorer kwa kila ligi na kila competition amecheza.
I think yeah, saizi wasipompatia itaonekana tu kuna kitu itaonekana tu
Hiyo itaonekana, itakuwa
Mm.
obvious cause top scorer to
obvious. UCL
assist pia kwa World Cup si ni yeye na walikuwa wametaina nani?
Yeah.
Wametie na Messi.
Eh.
Alafu wameshinda na mabao mbili.
Champions League pia.
Ampendagi watapatia Lamine.
Ah, no. Oh, hakuwin Champions League.
'Cause Lamine amefunga bao moja.
Hakuwin Champions.
Cheki either mi nafikiria top candidates for Ballon d'Or ni Olise, Mbappe na Lamine.
Watapatia Lamine. Somehow they don't respect Mbappe. And Mbappe
Mbappe ni roro mwingine.
mtoi, kusikumbuka akiwa mtoi
But pia yeye
Mbappe ni
at 18 alikuwa na vuruga World Cup.
World Cup.
Yo like saizi cheki umse mwingine ref yuko na ref na bado endi aliend up na golden boot. Oh boy tu anafaa kupewa hiyo kitu. But mi unajua sikuwa nimemweka, mi ndo hata nimefanya nikafikiria juu yake.
Ya Mbappe.
Maybe they might surprise me, but vile wanapenda Messi, I think watapatia Lamine just to at least waseme Lamine alioshwa na maji ya Messi.
Okay.
So joga tu hizi raya. Hata akipatia Lamine watasema, oh, ever since Messi washed him, oh, that's why he won. Oh, Messi has passed the torch. Utaona.
Mina ngoja kwanza ile documentary itatoka Netflix after hii. Unajua Americans lazima wa create
Why milk?
Mbwembwe.
something.
Na si ya Netflix peke yake,
Milk the cow.
Something watafanya.
kutakuwa ya Crackle, ya Hulu, ya Apple, ya Amazon Tubi, kila wote watatoa yao.
Tubi.
But Netflix kuna vile wataitoa hapo ukiangalia hiyo script. Alafu wakiangalia Lamine alienda akitoa magwiji, akidecimate watu akiwatoa, akakuja mpaka akatoa ule alimuosha. Akiwa wewe mwafu nani alikuosha ukiwa baada wewe nani alikuosha ukiwa mdogo?
Aliosha aliyemuosha.
But Spain nilibebwa na Oyarzabal ama Oyarzabal ndiye alibeba Spain.
Mi sijui. Nakalioshwa na raezi cheza futa.
Kiasi, eh.
Bila Oyarzabal pale
Azi, lakini bila mtu wetu Mikel Merino huyo.
Mikel Merino jo.
Mikel Merino bana.
Ule uf.
super sub. Yani aliwachezea Kisesko.
Yeah.
Unakumbuka ile time Sesko alikuwa akiingia bao.
Eh.
Sesko akiingia sub bao.
Eh, Merino alikuwa na
Mikel.
Alichannel Sesko.
Yeah, Mikel alikuwa nini sana.
Sisco.
So kuna mse hapa tutakuachia ubonge juu ya Chelsea baadaye na vile mna overspend. Mna overspend on Morgan Rogers, unakuja hapa kututishia.
Hao wanakuanga biashara ingine hao. Chelsea wanakuanga busy ingine, sidhani ni ball.
Kututishia.
Hiyo ni nini? Money laundering.
Se ufanyaga vitu zingine za
Probability iko hapo.
Okay.
Nyi biashara yenu si ball.
Unajua huwa amua to understand.
Mnawezaje kuwa na maplayer 26 wote wa deadly na mmewa hold na hata mwezi badilisha, mwezi weka rotation fiti?
but kitu funny ni I feel like hii season next itakuwa tough. Because first of all kuna the three Spanish, Arteta, anaitwa nani? Xavi na ile ni Ariola ama Iraola.
Iraola, Ariola,
Ariola.
Ni Ariola.
Ariole,
Si Iraola.
Andoni. Andoni Ariola.
Ariola.
Ni Ariola, huyo. Alafu sasa ukuje ira ya ina zile ma guesswork zake zina work zile za kari.
Carrick ball.
So itakuwa very interesting.
Nimemiss huo boy wa
Na nani?
Itakuwa very
Carrick ball.
Hata good evening.
interestingly nini? Alafu pia huyo simchukuagi. Yule
Ni vile mkuchukua kitu naye.
But tumecheki vile Spurs wana
Enzo Maresca. Pia Maresca na Man City, because Man City still has Haaland.
And with Haaland.
And if you have Haaland, Haaland hata umpeleke West Ham wanamaliza top 6.
You just need to find a supplier.
Haaland umpeleke West Ham wanamaliza top 6.
Top 6.
True story, true story.
Yeah, that's just Haaland.
Aiona nimekubali. Nimekubali manze.
Haaland waga, that's just a different beast. So next season itakuwa tough.
Tottenham, De Zerbi.
Hizi ma games are kwende kwende huko.
Wamebuy.
Kwende.
Wamebuy.
Yeah,
Walimaliza namba?
Unaona?
wamebuy.
Wamebuy.
Walimaliza namba?
Oh.
Tonali ako huko.
Mi wananishtua.
Pia Jet Spence pia. Kicho ki Jet Spence kiko kinacheza jo.
Spence kilikuwa.
Considering huwa kila kichezagi. Nasikia Tottenham anakuwa bench.
Manze, lakini unajua World Cup ndo nilimtambua.
Kosa alikuwa anacheza jo. Hata mimi sikuwa najua.
Before hii World Cup nilikuwa naona mrasta rada yake.
Alikuwa yuko mrasa tu na ma.
Nani Nyakundi Robo ongee juu ya World Series. Unajua.
Hapana, mimi niko.
Unajua Serie A, wazendo huona Serie A.
Yes.
Mafano wa Juventus na Inter Milan.
Bas, wemdescribe.
The old lady. Yeah, and, well, unajua mimi naangalia cause unaona Mwafa anaongea. Na last season angeongea hivyo kabla ianze. But unajua John ndo defending champions ndio unaona piga.
Lazima tuongee mbaya saa hizi.
Ndio anaongea niyo top yake ya England. Ule jamaa amekuwa England throughout, akituita tuna support wa koloni.
Lazima tuongee mbaya.
Nendo amesema eti.
Yeye ndiye ako na Stockholm syndrome number
Lazima.
Stroke,
1.
Wacha inaitangwa nini?
number ni okono.
Neocolonialism. Yeah. So tukimalizia history ya World Cup, kuna history Robo alikuwa ameshare. Ilikuwa ni story na wasa walikuwa na watch game KICC, eh? Alafu iko inabidi ati no exit without password after several phones reported missing at KICC World Cup event. Tunakuanga juu raya zingine za wizi. So iko lazima useti password. Sa uvitu niangukie phone ya 1 2 3 4.
4 5.
Unapita nayo haraka jo.
Kwanza mi password yangu ni rahisi, yani mtu akaweza ijua, anaweza ng'ara nayo vibaya sana.
But hii wizi ya Kenya mnaichukuagaje? And is it a problem going into 2027 AFCON?
But I think unajua Italeta uso
Mm.
Mm.
pale pale grao.
Mm.
Kuna watu watarudi Uganda bila simu, kuna watu watarudi Cape Verde huko bila simu.
Bila simu, yeah.
Vozinha atarudi, atakuja hapa hivi atokwe tenje roho safi.
Yeah.
Mm.
But hatutaki kuaddress the issue. Mbona vijana ni mategi?
I think ni juu wameachiwa juu hatuwezi blame poverty because poverty ya Kenya haijailive.
Mm.
Inakuwaga tu na sisi pale tu unaangaliaga tu nyuma unachiki poverty imekuja.
Nani?
Uko like, hey, Buddha jo, we are both male. Like poverty ya Kenya iendagi.
Nimekuhata.
Mm.
Yeah.
But ndio haiko, lakini unadhani makarao wana do enough kustop hiyo nini, snatching? Sasa mpaka watu wanaingia mahali tu rampantly na anachukua Kenya, anachukua na anaenda broad daylight, mtu anakuiba.
Mm.
Mm.
But sasa hao watu pia wanafaa kujua cause majuzi si wale wali rob Chaiwali walishikwa haraka, walicheki.
Mm.
Mm. Mm.
Yes, kuna boy anaitwa sijui Vincent Ochieng.
Kuna mwenye hata ameangushwa, si ndio?
Yeah, anaitwa Vincent Ochieng, jo aligeuzwa kichungi haraka haraka.
Mm. Kuna mwingine alichapa.
Hizo raya zichekagi na yeye. So
So makarao ujua
Yes.
yeah.
Me, I think this wizi wa nini, wizi wa kuanua tenje, pickpocket, hizo mashopping,
Mm.
petty thieving,
petty thieving, unacheki, yani inakuanga ni squad. Na hii ni squad I think bado tumika tu kama goons.
Mm.
So wakishikwa utapiga tu simu, nani? Jamaa fulani maybe leader wao aseme mmoja wao apige simu stenje wamezoea mtu akishikwa lalangi. So shida inaanzia hapo, they keep going back to the, but for AFCON unajua sasa security, unajua utakuwa some few weeks, maybe a month to the general election.
security itabidi imebifiwa.
Yes.
Mimi nakwambia Ruto hata game.
Because ni August 10th na ni June, July.
June, July, yeah.
Yes.
June, July itaisha maybe mid July that tournament.
Mm.
So itakuwa exactly maybe 3 weeks to elections.
A month. Mm.
So ni vile ulikuwa unasema hawa watoto, ule mtoto mwenye ule the foster kids wenye huwa akuangi ameoga time wageni wanafika, tambua ni aje nyie endeni mcheze wapi?
Mm.
Watapigishwa tu mamiradi zingine zi make sense huko. Maybe ama employee wadungwe reflector. Ama sasa nyinyi mtakuwa kama stewards kwa barabara.
Ai, stewards ndio hao, si watapewa
Mm.
Watakuwa tu ma stewards huko, si kwa study huko Jogoo Road, wako hapo hivi, si nyinyi ndio mtaangalia traffic nini,
mboka.
Mm.
cause wanawajua, politician wanajua ni nani.
Lakini unadhani msee mwenye amezoea kuchuna tenje anaenda anapata tao 5 tao 10 ya haraka, utamweka steward aende hapa asimame mahali alipwe 15 ama punch per day?
Do itatembea. Do itatembea.
Ah, si anasema sasa akipewa hiyo opportunity ya kukuwa steward na hapo sasa ndio wanaweza kuzifinya vizuri,
Do itatembea. Na watafinywa, watafinywa.
Sasa si hapo ndio watazichuna fiti.
azifinya vizuri, eh.
Alafu pia unajua saa ingine si
What?
Eh.
uassume maboy wa ghetto, yani mtu tu anakaa rough crooked ndio pinji.
Mm-mm.
Bro, unaendanga dunda unapata niga amekula look kukushinda, sawa?
Mm.
Yaani ukimwangalia juu chini unasema kafote kalienda hapa.
Mm.
Huyo ndiye anakusanya.
Mm.
Na wameitebo yao wameitisha mpaka belea, wamepitisha madonu Julio.
Mm.
Na mkitoka hapo
Mm.
Robo ile story yangu.
mumeng'arishwa.
Mm.
Beware of smart boys. Beware of smart.
Tenje yangu ilitembea, hiyo meza ilikuwa imejaa Mattel.
Mm.
Sawa?
Yeah,
Yeah.
Mm.
ulituambiaga yeah.
Yeah.
But unajua kwa meza watu wanne wanakunywa Martell, kuna wawili wamebebwa.
Mattel them.
Kuna wawili wameulizwa huko, we kama
Wametekwa. Eh.
Yeah.
kuja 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 tukunywe pombe.
Mm.
Lakini look iko sawa safi.
Look iko.
Hata nikibonga na maboy nikifanya research ya kufanya kasisi, nilikuwa nakaa hapa hivi base Kibich.
Mm.
Na kuna wazae fulani tuseme like ni wasee in their late 40s.
Mm.
Walikuwa wanasema kuna time walikuwa na umaluk tu polite. Wanaingia tao, wanasema kuna wenye wanapanda gari za Lang'ata, kuna wenye wanapanda gari za Ngong Road, kuna wenye wanapanda gari za kwenda South B, South C. Wana rendezvous wapi? City Mortuary wakienda mtaa.
Mm.
Mwambie ati walikuwa wanaingia hivi wakishuka hivi, yani by the time wanamaliza hiyo 1 hour ama 2 hours kwa hiyo road, wameng'arisha masimu, wanafika hivi simu ziko kwa juala.
Mm.
Mm.
Na yani ni mtu ukiangalia hivi roho safi enyewe hakai kukuibia. Hata akikwambia yo bro, mi nakaa kukuibia, nakaa niko na shida, yani hata wewe mwenyewe unajishuku kwa sababu
Mm.
Sikujishuku, wewe ndio wanaona umeiba.
una we sasa yani mtu unamwambia amekuibia, ukijaribu kuconvince msee manze huyu msee ndiye ameniibia, hawa watu watakwambia wewe umechizi, wewe ndo mwizi.
Wewe unakaa mgondi. Yeah. Mm.
Walisema ati mpaka kuna time makarao walieka inaitwaje, walieka Billboard hapa hivi Lang'ata Road imeandikwa "Beware of smart boys."
Yeah.
Eh?
Oh.
Yeah, walisema "Beware of smart boys" juu walikuwa wakiingia wanavuruga kuvuruga. Yeah, so historia ya kufikiria ati ni maboy seme wameparara mtaa. Ani ando uiba na panga. Unajua mwizi anakuibianga na panga na kisu, huo ni mwizi wa mtaa. But mtu mwenye anakuibia bila weapon yoyote, ah, that's another level of thievery bana.
Yeah.
Eh.
Pickpockets generally wagani wengine ni mabuda.
Baba mtu.
Wengine ni mabuda kabisa, huyu ni mbaba na kuna wamadha, alafu malaptop, alafu utapata wengine vijana vile amesema anaka kijana anaenda campus, glasses zake, smartly dressed, ana bag imebeba laptop, ama anakamtu anaenda job formal, yuko formally employed, amevaa decent zake, ametuck in njumu.
Yeah, kuna wamadha especially ma laptops.
Ukipickpocketiwa mnaanza kususpect the wrong person, ama hata yeye anakuwa alishuka kitambo, ama wanawake in cahoots na wengine wawili wanaongea mambo ya accounts hapo, mnaona ni maaccountants ama mateller kwa bank, kumbe ndo mapinji.
Hao ndo
Mapinji
Yeah.
mapinji.
waga discreet, wagi ruffians. But unaona event kama ile utapata ni mix, juu unakumbuka hata unakumbuka zile zilikuwa zinaitwa Sunsplash, zile event bigi bigi zilikuwaga kani.
Niyo design.
Kuna event ingine pia ililokiwaga hivyo, kuna dem moja limangiwaga simu.
Yeah. Oh.
At that time ilikuwa smartphone very expensive, hiyo ilikuwa ina watu wengi. Nakumbuka hata Sean Paul alikamigi Kenya akamangwa simu.
Yeah.
Alafu watu walikuwa na kuna madam mwingine alinibaiaga ka smartphone ka Nokia, ilikuwa very very nice.
Shonde Paul.
Watu walikuwa wanasema ilikuwa ni almost kaizo jo Manokia hata na one nini, one number. So mkitoka mnasachiwa, dem amesimama hapo, ukitoka unaonyesha simu yako ki ni hii hapana, ni hii hapana, alafu crowd ati mnangoja kuona simu gani, makarao wanawatembeza. But ya jana ilikuwa lazima uweke pin code, confirm ni yako.
Oh, code, eh?
Ukisema simu imezima, wanaichukua wanaifinya inaiwake, alafu naambiwa lazima uweke.
Kuna watu walishikwa.
Watu walibambwa.
Oh, yeah, 'cause wameiba hizo masimu. Hiyo ni poa, I think.
But sasa swali ni hawa watu wenye wamechukua hizi simu kutoka kwa hawa wase wameiba, what are the measures za kurudishia wenyewe? Juu kuna matime unaweza ibua simu kwa concert, uambie tu maboi wako, "Wase, nimetokwa tenje," na hata utaendelea kufuatilia hiyo story. So watajua aje hii simu ni yako ama ni Pwagwa, ama ilikuwa story ya Pwagwa amepata Pwaguzi.
Hapana, simu zikishachukuliwa si same pia zinda kaa ni central, alafu pia we mwenyewe lazima uiweke
Zinaenda a specific place, eh?
Password.
password. And any day anytime ka simu yako ilimwanga tambo, siku ile umesikia simu zimepatikana, watu wendaga kucheck hata laptop, alafu naambia hiyo ni yako, weka moto, weka password. Ukiweka tu ni unaenda nayo.
Yeah, alafu unajua pia kutoleaga zile za the last person ulipigia, pigia mam, pigia mama shida, wewe ni nani, inakuwa ni shida tena.
Ulipigia yeah.
Unajua, so I think kuna steps za nini.
Hizo steps wa zingine hata ni kai yangu kiasha, unaulizwa tu ni nani, unaona, ama unaenda images, messages, waga tu bora simu bora imewaka.
Yeah.
But hizo ndo but si tulianza kuavoid kuna chanua watu hata kama kuna event, juu after event kama ile unajua simu zinamwagwa mtaa mob, but sasa zinakuja zimemix, zingine za marobbery with violence huko. Ulinunua simu kidogo unaenda inda, unachapa inda 7 years kabla kesi yako imalizwe. Unaona.
Hata hapo enda nasikianga kuna wase unaweza pata mtu alikosa thao 2 amekaa hapo hata 3 months. Mwingine amekosa thao 5 ako huko miaka yake yote.
Ah. Hiyo kitu lakini haimekigi sense. Hiyo design au kwambiaga sijui nini ya 5K fua nakurusha kukufeed ni more expensive than kukuachilia.
But ujaiona hiyo irony lakini ati uko hapa nje manze unaweza kuwa uko kwako bana hata hujadishi.
But serikali haionagi hiyo. Yeah.
Afu kuna criminal tu ako jela anapewa keroma.
Yeah.
Unajua yeye nashalala.
But inakuwaga ingine ya ki whatever jo.
But imagine ukiwa njaa, chakula yoyote tu sitateremka.
But yo utajua itaenda.
But mwafu namba ukikaa kwa jela, ndo utajua importance ya freedom.
Yeah, mtu juaga hivyo.
Ukikaa jela ndo unajua what freedom really really.
Yes, hiyo najua. That's why nasema history ya me of course na understand freedom, yes. Niko nasema history ya Kufunga msee juu ya bond, alafu naenda kumfeed with more money. Ushachikikata the American system. So kumaintain hizi raya jela ni more expensive than, but unajua ile inakuwaga ni for profit.
Ni expensive.
But yeah.